Mambo vipi fans wangu wa nguvu kabisa, karibu sana katika familia yako hii hapa ambapo mimi bana ni PinkLion by the way, na ili uwe wa kwanza bana kupata update zetu, basi usisahau tu kusubscribe, lakini pia kuweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata update zetu. Na bana nikwambie tu kwamba ikiwa mimi pia ni Pinki lakini Lion, si ndio Lion lakini Pinki, na hapa ninakusogezea pia vitu ambavyo vinamhusu Pinki, lakini yeye ni Lion lakini sio Pinki. Tufahamiane hapo. Simba kama Simba lakini sio Pinki, but ni Platnumz. So bwana, tumekuwa tukiona kabisa Tanasha Donna Oketch ameweza kuja na jana ameweza kupokelewa na Mama Diamond Platnumz pale Madale. E bana, kitu ambacho ni kikubwa sana, na Diamond Platnumz pia aliweza kujiunga na familia hiyo hapo ya Tanasha Donna Oketch pale Madale. So unaweza kuona the way ambavyo Tanasha Donna Oketch na Diamond Platnumz vitu vimeanza kurudi upya na mapenzi yameweza kurudi upya tena, na kila mmoja akionekana yuko na furaha na kila mmoja akionekana kabisa ameweza kuenjoy na kutafuta kile ambacho amekuwa akikitafuta kwa muda mrefu katika mahusiano yake yeye na Diamond Platnumz na Tanasha Donna Oketch. E bwana, kitu ambacho ulikuwa ufahamu, Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao wameweza mpaka kufanya ama kuona aibu sana pindi tu pale ambapo aliweza kuonana na Mama Diamond Platnumz at the first time, na kitu hicho hapo ni kitu ambacho kusema za ukweli Tanasha Donna Oketch hajaweza kukizingatia, lakini pia hajaweza kuvumilia pindi tu pale alipomwona Mama Dangote ama Mama Diamond Platnumz, kwa sababu ni kama vile Mama Diamond Platnumz aliweza kupata shauku kubwa sana kutokana na kumwona Tanasha Donna Oketch. Ni long time ago sana before Tanasha Donna Oketch hajaweza kurejea tena katika maisha ya Diamond Platnumz. So ni lazima mshtuko ungekuwepo tu kwa upande wa Mama Diamond Platnumz, lakini pia katika upande wa Tanasha Donna Oketch. That's why watu wote hawa hapa wameonekana kama vile kila mmoja kutachiwa kwa namna yake, kutokana na kwamba the way kila kitu ambacho kiliweza kwenda kwa upande wa Tanasha Donna Oketch lakini pia na Diamond Platnumz, so kilikuwa ni kitu cha tofauti sana na ni kitu ambacho kila mmoja hajaamini kabisa kwamba kingeweza kuhappen, lakini ndio hivyo kimehappen. Na Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao sasa hivi wapo katika familia ya Diamond Platnumz. Haijajulikana ni jinsi gani ambavyo Tanasha Donna Oketch aliweza kufanyiwa kila kitu mpaka kuweza kukubali kuingia ama kuja katika maisha tena ya Diamond Platnumz. So bwana, respect imeweza kutawala kwa upande wa Tanasha Donna Oketch pia kwa Mama Diamond Platnumz. Hautamwona hata siku moja akimwongelea vibaya mama mkwe wake, hata kama angeweza kumfanya kitu gani kile pale. So ni kitu kikubwa sana na ni kitu cha kuzingatia sana na ni kitu ambacho kusema za ukweli kila mmoja ameweza kupenda sana na ameweza kukuwa na matamanio makubwa sana kumuona mkwe wake kwa mara ya pili. So Mama Diamond Platnumz pia ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakimpenda sana Tanasha Donna Oketch kutokana na vile ambavyo amekuwa na respect kubwa sana, lakini pia amekuwa akifanya vitu ambavyo kusema za ukweli kila mmoja asingeweza kuvifanya. Tumeona Diamond Platnumz amekuwa na baby mamas wengi sana, lakini kwa upande wa Tanasha Donna Oketch tunaweza kusema kwamba ameweza kupata baby mama ambaye ameweza kutulia sana na baby mama ambaye hampi stress hata siku moja, bali Tanasha Donna Oketch angeweza kuongea ukweli kwenye ukweli, lakini pia asingeweza kuongea uongo kwenye uongo. So bwana, chozi la Tanasha Donna Oketch limeweza kuwasikitisha watu, lakini pia watu wengi wamekuwa wakijiuliza ni kwa nini Tanasha Donna Oketch ameweza kulia machozi yale pale, lakini machozi yale pale yanaonekana kabisa ni machozi ya furaha, ni machozi ya muwashawasha, yani machozi fulani hivi ambayo kila mmoja lazima angekubali tu. Hivyo ndivyo ilivyo kwa upande wa Tanasha Donna Oketch.
na Diamond Platnumz. Unaona kabisa love imetawala sana kati yao wawili, na ndio maana vitu vingi sana vimekuwa vikiendelea kati ya Tanasha Donna Oketch na Diamond Platnumz. Ama hakika wameweza kusuluhisha sana mambo yao mpaka kufikia conclusion ya Tanasha Donna Oketch kuweza kuja tena katika maisha ya Diamond Platnumz, na hapo ndipo ambapo utaona kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa lil sana, lakini pia ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakipendwa sana na Diamond Platnumz, na kitu hicho hapo kimekuwa kikiwa wazi. So bwana, kila kitu kipo wazi sana kutokana na vile tu ambavyo Tanasha Donna Oketch ameweza kutua Tanzania, na vile ambavyo kila mmoja lazima ajue tu kwamba Tanasha Donna Oketch hawezi kulala katika nyumba ya Diamond Platnumz alafu yeye akaenda kulala chumba chake akamwacha Diamond Platnumz, lakini pia na Naseeb Junior. Kitu hicho hapo ni uongo kabisa na hakiwezi kuwa kweli na haiwezi kuwa ukweli kabisa. So kitu ambacho kipo ni kwamba Tanasha Donna Oketch ameweza kusleep one bed with Diamond Platnumz, na kitu hicho hapo hakina shaka ndani yake, kwa sababu the way ambavyo Tanasha Donna Oketch tayari ameshakubali kuja katika maisha ya Diamond Platnumz, it means that ameshakubali kila kitu ambacho kingeweza kuhappen katika upande wa Diamond Platnumz, na ndio maana vitu vingi sana vimekuwa vikisemwa, lakini kila mmoja amekuwa akiamini tu kwamba Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao tayari washarizia kuwa pamoja tena na kuwa karibu tena na Diamond Platnumz in one way or another. So bwana, kila mmoja lazima aelewe tu kwamba Tanasha Donna Oketch lazima liwe limemfika tu sasa hivi. So bwana, mambo mengi lazima yaendelee ku happen kwa upande wa Tanasha Donna Oketch, lakini pia kwa upande wa Diamond Platnumz. Watu hawa hapa wamekuwa wakiwa wamemisiana kwa muda mrefu sana, na lazima tu mambo mengine yaweze kuendelea kati ya Diamond Platnumz na Tanasha Donna Oketch. Na raha bwana, raha siku zote bwana, raha kubwa sana kupendana na mtu fulani, na kitu hiki hapa ndicho kitu ambacho kimekuwa kikionekana kwa dhati kabisa kwa upande wa Diamond Platnumz, lakini pia kwa upande wa Tanasha Donna Oketch. Ni mmoja kati ya vitu ambavyo kila mmoja lazima awe ameviona na awe ame appreciate kila kitu ambacho kimeweza kutokea kwa upande wao. So bwana, Tanasha Donna Oketch amekuwa hana shida katika maisha ya relationship. Amekuwa mmoja kati ya mabinti ambao ameweza kutulia sana na hataki mambo mengi sana katika maisha yake, bali amekuwa akifanya kila kitu ambacho ni bora sana kwake. Ndugu mtazamaji wangu, kwa sasa hivi sasa ni time yako ambayo unaweza kudrop comment yako hapo chini na kuweza kuandika chochote kile katika chini ya video yako na kusema kitu gani ambacho unakithink, lakini pia hakikisha tu kwamba unaweza kusubscribe, lakini pia kuweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata update zetu.